Ila ni story ambayo inaniumiza sana kwenye moyo wangu. Nikisema nihadisie huwa nakumbuka mbali sana. Nasikitika sana. Asante.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
E bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Nichukue time yako hii kukusogezea hiki kisa ambacho kuna time kitakufanya ushangae na ujiulize kwamba haya mambo yanatokea kwa namna gani, lakini hivi ni vitu ambavyo vinatokea huku Uswahilini ama kwenye jamii, sehemu yoyote tu hivi vitu vinaweza vikatokea, lakini kwa mara ya kwanza ukisikia unaweza ukashangaa sana. Dada unayemuona hapa ana kisa chake ambacho anataka kutusimulia kutokana na magumu ambayo anapitia ama magumu ambayo alipitia. Stori yake kubwa ni kwamba mtoto wake alitaka kutolewa kafara na bibi yake, yani ukweni, upande kwa mwanaume ambako ameolewa huyu dada, mama mkwe wake alitaka amtoe kafara mtoto wake. Ilifikaje hii hatua? Ilikuweje? Alipambana vipi hadi saizi mtoto wake amepona? Of course ni simulizi ambaye imemwachia makovu, na pale anapokumbuka hili jambo of course inamwacha na simanzi hata kufikia hatua ya kutaka kutoa machozi. Ni story ambayo inahuzunisha sana. Sasa niko hapa kupiga story na udada tuelewe ili alipambana vipi hadi kuhakikisha mtoto wake uhai, mtoto wake mpaka saizi yuko hai. Mama vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema, sijui nyie.
Okay, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza anatakiwa kufahamu kwa jina gani, labda unafahamika kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Latifa.
Okay, sawa. Nimeshawishika kidogo kukutafuta hapa Latifa kutokana na kisa ambacho uliniambia kwamba ulipitia hilo jambo, mtoto wako alitaka kutolewa kafara na mama mkwe, bibi yake. Nataka nifahamu ulipambana vipi hadi kuhakikisha mtoto wako anakuwa mzima, ama nataka pia nifahamu ni sababu zipi ambazo mama mkwe alitaka kumtoa kafara mtoto wako. Nataka tufahamu hili jambo lilikuweje.
Kwa kweli ni story ndefu sana. Na nikiikumbuka hii story, yani huwa napata simanzi vibaya mno. Sijui nianzie wapi wala nimalizie wapi. Ila kwa kuwa mnataka niwahadisie, sina budi. Ila ni story ambayo inaniumiza sana kwenye moyo wangu. Nikisema nihadisie huwa nakumbuka mbali sana. Nasikitika sana. Asante. Kiukweli kabisa mama mkwe wangu alikuwa anataka kumtoa mwanangu kafara kwa mambo yao haya ya Freemason. Lakini jinsi nilivyopambana mimi mwenyewe na familia yangu kwa ujumla, mpaka leo hii mwanangu ni mzima. Sasa yani sijui nianzie wapi wala nimalizie wapi, kwa kuwa hili tukio ni zito. Maana nimehangaika na si mahali pamoja, yani nimehangaika sehemu nyingi sana. Nimehangaika kwa waganga, nimechoka, nikabidi niende tena kanisani. Yani kila mahali nilipokuwa nikielekezwa ilinibidi niende, kwa kuwa nilikuwa sina budi. Ni lazima nimuokoe mwanangu.
Okay. Kwa mara ya kwanza labda unapata hizi tabu, mtoto wako anapata tabu, labda anaumwa mara kwa mara, hadi ikafikia hatua kwamba sasa ukagundua kwamba ni michezo ambayo inafanywa na mama mkwe. Ni kitu gani ambacho kilikuonesha kwamba huenda mama mkwe hapa anataka kumtoa kafara mtoto wangu?
Yani mitihani au hii misukosuko haijaanza jana wala juzi. Yani hii misukosuko ilianzia kwa mume wangu ambaye ni baba wa huyu mtoto wangu niliozaa naye. Yani yeye yule mwanaume wangu alihangaika kwa kipindi kirefu sana kwa ajili mama yake alikuwa anahangaika kumtoa kafara jinsi huko alivyoelekezwa na Freemason wenzie. Lakini tulipambana na kuhangaika, mwisho wa siku mume wangu ili tatizo kwake likawa limeisha kabisa. Hatukukaa sawa, mara tukaanza kumuona mtoto anaumwa. Mtoto kaanza kuumwa tu vitu vya kawaida. Kwanza kaanza kutoka kama na vipele. Tukajua hivi ni vipele vya kawaida.
Baadaye vile vipele vikaja kuibuka kuwa majipu ambayo ni majipu, yani sio, yani nikupe mfano wake, nikupe mfano wake yani ni wa design gani. Ni majipu ambayo alikuwa akimpelekea homa kali sana. Yani alikuwa akikaa hivi anachemka joto ambalo hata ukimpa panado, yani kwa siku unaweza ukampa panado hata 6 7 bila yani kujua kwamba hizi panado zinaweza zikatuliza maumivu au la. Unampa mara baada ya dakika kadhaa homa tena inapanda, unampa tena. Baadaye tulivyoona hii hali sio, tukabidi tumpeleke hospitali. Kumpeleka hospitali wakasema bwana, hili swala mbona mtoto damu yake tumempima ni safi. Yani hana mchafuko wa damu wala nini, hatujajua kwamba hili tatizo ni la design gani, kwa sababu tukajua labda kuna kitu labda ametumia au ni nini. Nikamwambia mimi sijui, kwa sababu mbona mwanangu toka nimemzaa vyakula vyote huwa anatumia havijawahi kumzuru. Wakasema basi we rudi nyumbani, nenda kaangalie kwa upande mwingine, we fikiria mpaka dokta au manesi mtu anafikia hatua ya kukwambia hivyo, ina maana hali ilishakuwa ni mbaya. Ibidi turudi nyumbani na yule mtoto. Katika huku na kule akatokea jirani yangu mmoja akaniambia, nikwambie kitu Latifa, huyu mtoto kunakoelekea utampoteza. Sasa cha kufanya mimi ninaye mtaalamu ambaye huyo mtaalamu yuko Tanga. Nikamwambia basi sawa. Mimi kwa kuwa mimi yani mpaka sasa hivi akili yangu imeshagota kwa sababu huyu mtoto nishangaika naye sana. Na haya matatizo hayaelekei kupona bali yanaelekea kuzidi tu kila panapokucha. Akaniambia basi sawa, kama utakuwa tayari. Nikamwambia basi subiri nimshirikishe mume wangu. Kweli mimi nikafika usiku nikamuelezea baba watoto wangu, akaniambia basi sawa, huyo mtaalamu yeye kwani anahitaji shilingi ngapi au anataka nini na nini? Nikamwambia mtaalamu mwenyewe kwa kuwa nilivyoambiwa sikufanya maamuzi mpaka niwasiliane na wewe, kwa hiyo sijaongea naye. Labda sasa hivi ulivyotoa majibu ndo niende nimuulize yule dada ili nipate kuwasiliana na huyo mtaalamu. Basi ibidi mimi kesho yake niende kukutana na yule dada. Baada ya kukutana na yule dada, yule dada akaniambia kinachotakiwa Latifa, nikupe namba ili uweze kuwasiliana naye. Nikamwambia sawa. Nikapewa namba ya simu. Kweli nilivyomtafuta yule mtaalamu akaja kupokea simu. Ilikuwa mida ya saa 7 kasoro. Nilivyopokea simu akaniambia, nikamsalimia, akaniuliza unaitwa nani, nikamtambulisha, nikaelezea shida yangu. Akaniambia sasa sikiliza nikwambie, huu ni muda wa kwenda kuswali, subiri nikaswali, nitakapotoka kuswali nitakupa majibu yako. Wewe kaa kama dakika 15, nikimaliza kuswali unipigie. Basi nikakaa nikapumzika, nikakaa nikasubiria hizo dakika, zilipofika nikampigia. Nilipompigia yule baba akaniambia, yani una Mungu na huyo mtoto, yani wewe mwenyewe sijui nikwambieje, yani una Mungu dada. Alivyoniambia vile moyo ulinipasuka. Wakati huo nimemshikilia mtoto kwenye mikono yangu, mtoto kalegea, jasho linamtoka. Fikiria na hili joto letu tunaloishi nalo huku Dar es Salaam, na majipu yalomtoka mtoto ukiangalia na umri wake, kwa kweli inasikitisha sana. Yaani inasikitisha kusema ukweli.
Okay, labda tuzungumze kitu hiki hapa. Kipindi chote ambacho haya matatizo yanatokea, kwa sababu baadaye ulikuja kugundua kwamba anayesababisha matatizo ni mama mkwe. Sawa. Mume wako kipindi haya matatizo yanatokea, yeye alikuwa anazungumza kitu gani?
Kusema ukweli, yeye unajua ni mzazi wake. Yeye kuna muda alikuwa anaingia na kutoka. Yaani yeye kwa imani ya kusema mwanae anateseka labda kwa sababu ya mama yake, kwa upande fulani anayo, upande fulani anajifanya kama vile lile swala, yani hataki kulikomalia sana, ijulikane kwamba yeye kwamba yuko upande wangu sana. Ile isipokuwa ukimwangalia kabisa hivi unamwona anaumia. Na ile swala la kuhusu mwanae linamuumiza. Sema sasa yeye anaona kabisa mamangu nikisema nimkomalie kwamba ni yeye anayefanya hili tatizo, anaweza akammaliza kabisa huyu mtoto.
Kwa hiyo inabidi yeye aingie na kutoka, kwamba mimi nisionekane. Mpaka ananiambia mama Rahimu, naomba uwe kitu kimoja na mimi. Ukisema unaenda kinyume na mimi, kwa sababu mama huyu tukisema tunakaa tunamkomalia sana kwamba yeye ndo anayesababisha haya matatizo, ndo atammaliza huyu mtoto. Kwa hiyo wewe utakachokiona kinafaa kuhusiana na mambo ya wataalamu ya nini, wewe nishirikishe tu, mimi nitakuwa tayari kushirikiana na wewe, na mimi mwenyewe huku nahangaika upande wangu. Nilikoponea mimi na mimi nitampeleka mwanangu, na wewe utakapopapata utanishirikisha. Ndivyo ilivyokuwa.
Okay, sawa. Turudi sasa hapo. Umeshafika Tanga kwa mtaalamu. Ni vitu gani ambavyo mtaalamu alivifanya vikapelekea labda mtoto wako apone? Labda ulikutana magumu gani katika kumpambania mtoto wako ili aweze kupona baada ya kufika huko Tanga sasa?
Mimi baada ya kufika, maana mimi kwa muda ule niliongea naye kwenye simu tu, sikwenda. Lakini huwezi amini yule mtaalamu alikuwa ni mtaalamu tu mzuri. Kweli aliponiangalizia aliniambia maneno yale yale ambayo na mimi nilivyokuwa kipindi kile nahangaika na mume wangu tulikuwa tunaambiwa. Basi alivyotuambia vile sisi hatukubisha. Akasema mimi nitamtibia, naombeni mnitumie 500,000. Kwa sababu hilo tatizo sio dogo. Hilo tatizo lenu la kifrimason. Sio tatizo la kusema labda mtu alienda kwa mganga akamloga huyo, labda amefanyaje. Hilo tatizo la kifrimason, na huyo mtoto anachotakiwa hapo ni kutolewa kafara. Kwa hiyo huyo mtoto hapo alipo sio mtoto, ni kivuli cha mtoto. Nyie mnaona mna mtoto hapo, lakini tayari huyo mtoto yani wako katika dalili za kumchukua. Kwa hapo amewaachieni kivuli, mtoto mwenyewe wako naye bado wako kwenye maandalizi ya kumtoa kabisa kafara. Basi mimi nilivyoambiwa vile, alafu 500,000 sasa kwa muda huo mimi sina. Kwa muda huo 500,000 nilikuwa sina, yani hiyo ndo changamoto nilioipata. 500,000 nikawa sina. Nimehangaika. Nimehangaika mimi mpaka kupata hiyo 500,000. Nilifanya kazi sana. Na 500,000 yenyewe sikuifanikiwa kuipata yote. Nilikuja kupata 400,000. Ikawa bado kama 100,000. Nikampigia simu mtaalamu akasema basi rusha hiyo hiyo kwanza tuanze kazi. Hiyo nyingine baada ya hapo utaitafuta utanimalizia hela yangu.
Kwa wakati huo mtaalamu anafanya kazi, mnawasiliana kwa simu, wewe uko Dar es Salaam, yeye uko Tanga.
Ehe, ananipa tu maelekezo. Alikuwa ananipa maelekezo kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na kweli nilipokuwa nikifanya yale maelekezo nikawa naona kama kidogo faraja. Ehe.
Okay, sawa. Wakati huo yote ambayo yanaendelea, kwa sababu ukisikia kwamba mtoto wako anataka kutolewa kafara na mtu ambaye anataka kumtoa kafara ametajwa kabisa kwamba ni mama mkwe, lazima kama mzazi lazima uwe na uchungu. Kuna namna yote ambayo ulimpigia simu mama mkwe kwamba kumwambia bwana, unachokifanya mimi najua, hebu achana na mwanangu?
Kusema ukweli sijafanya kitu kama hicho. Sio dogo. Na hata mtaalamu mwenyewe alishaniambia usijaribu kumpigia simu ya aina yoyote na wala usimwambie kitu chochote kinachohusiana na mwanao. Wewe kama umeamua kuhangaika, hangaika wewe mwenyewe kama wewe. Kwa sababu utakapomwambia ndipo utakapompa mbinu nyingine ya kufanya, kwa sababu huyo kashaishiwa. Kwa mwanae imeshashindikana, mbinu ya mwisho iliyobakia kwake ni huyo mjukuu wake. Amtoe ili mambo yake yaende kuwa mazuri. Sasa tena wewe huyo mtoto uje ujifanye wewe unajifanya unahangaika kwa wataalamu, ina maana wewe unamharibia mambo yake. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, mama mkwe wako asijue chochote.
Okay, sawa. Tubakie kwanza hapo, nataka tumzungumzie kidogo huyu mumeo. Mumeo tunamtaja hapa mumeo, lakini mpaka sasa hatujabahatika kufahamu jina lake ama hujamtambulisha. Mumeo anaitwa nani?
Anaitwa Hasani.
Okay, sawa. Nataka nifahamu namna ambavyo ulikutana na Hasani. Hatua za awali zile, historia yako kidogo na Hasani, ili tu balance story, mtu aweze kutambua kwamba Hasani ulikutana naye vipi, namna gani ambavyo mkaanza kuishi. Nikurudisha kidogo nyuma, ulikutana vipi na Hasani?
Ni historia ndefu sana. Kusema ukweli mimi nimezaliwa Moshi Kilimanjaro. Huku Dar es Salaam nilikuja kutafuta maisha tu. Nilipomaliza shule ya msingi darasa la 7, kijijini kwetu tuna maisha ya hali ya chini sana. Nikaamua nije huku Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Nilikuja kwa kuja kufanya kazi za ndani. Nilikuwa nafanya kazi za ndani, nilikuwa house girl. Baada ya kufanya kazi za mimi Hasani, kusema ukweli nimekutana naye sokoni.
Si unaelewa? Nimekutana naye sokoni. Yaani ile unajua ile kutumwa. Unatumwa labda na bosi, nenda hivi sokoni kanunue mahitaji na nini na nini. Ndio vile mimi nilipokutana naye. Akanitongoza, tukakubaliana. Lakini muda huo, wakati huo mimi bado naishi kule kwenye ile nyumba ya watu kule ninapofanya kazi za ndani. Huku na kule. Baada ya kunitongoza akaniambia, bwana mimi ni dereva bodaboda, naendesha bodaboda, nina maisha yangu tu ya kawaida, sina maisha ya nini, lakini riziki ya kupata na kuishi na mwanamke ninaweza. Kwa kama utaona kama ni usumbufu, unaweza tukaja kuishi wote pamoja, mimi nikajitokeza kwa wazazi wako, tukaanza maisha. Ndivyo ilivyokuwa. Basi mimi kule nilipokuwa nafanya kazi, nilipoona kwamba ni bora nimeshapata mwenza, nikaanze naye maisha, ni sawa. Nikawataarifu wazazi wangu kwamba mimi nimepata huku mwenza. Kaniambia basi sawa, kama inawezekana aje ajitokeze ili
Mambo yawe kiuhalali sasa.
mambo yawe kihalali. Kweli baada ya hapo Hasani alienda kwetu, nilimpa namba za simu akawasiliana kule, akaenda kwetu na washenga. Kweli alilipa alichotakiwa, akaja huku Dar es Salaam kwa pale ninapoishi, akaongea nao. Kwa kweli, kwa sababu nilikuwa naishi nao vizuri tu, nilikuwa kweli nafanya kazi, lakini walikuwa wananichukulia kama mtoto wao. Walilibeba lile swala kama la mtoto wao. Nikafungishwa ndoa, mimi nikaishi na Hasani. Ndipo maisha yetu alipoanzia.
Okay. Maisha ya ndoa wewe na Hasani. Lazima sasa umeingia kwenye familia ya Hasani. Kuna mama yake maybe, kuna babake, kuna wajomba wake. Tuanzie kwa huyu mama yake ambaye wewe ndo alikupa mtihani mkubwa sana, ukapambana hadi kwenda kwa waganga ambako hukutarajia kwamba utakuja kuenda kwa ajili tu ya kuokoa maisha yako. Tuanze kumzungumzia huyu mama mkwe wako ambaye ni mama wa Hasani. Kipindi unaishi naye haya yote hajaanza kukufanyia, alikuwa ni mtu wa aina gani? Okay, sasa hebu tuzungumzie hili hapa. Ushafika ukweni, umeshaingia kwenye maisha ya Hasani, mnaishi kama mume na mke. Lazima hapo mama mkwe lazima usike, Hasani lazima akupeleke kwao. Tumzungumzie mama mkwe, alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Yaani kusema ukweli, kuwa ni mtu wa aina gani, mama mkwe wangu alikuwa tu ni mtu wa kawaida. Lakini yani jinsi nilivyofika kwenye ile familia na mume wangu jinsi ni maisha yake yalivyo tofauti na nyumbani kwao. Yaani nyumbani kwao ni watu ambao wanaonekana ni watu wenye uwezo mkubwa mno. Yaani mama yake alikuwa anaonekana ana mahela, ana magari. Yaani jumba lenyewe ukiingia wewe mwenyewe unajiona yani kweli mimi kapuku. Lakini sasa kilichokuwa kinanishangaza, mbona mimi mume wangu ana maisha ya kawaida alafu mama yake ana maisha mazuri? Yaani hicho kusema kweli kilikuwa kinaniwazisha kila siku, lakini nikawa nasema kwanza ninyamaze, niangalie kwamba haya maisha yapoje katika familia za watu, nisikurupuke kuuliza uliza kwanza maswali haraka haraka wakati mimi bado mgeni. Nikaenda nikaenda huku na kule huku na kule. Tukikaa saa nyingine tunalala na njaa. Mume wangu labda saa nyingine anatakiwa, maana ile pikipiki ilikuwa sio ya kwake yenyewe, ni ya hesabu. Yaani ana bosi. Ampelekee bosi shilingi 7,000 ya hesabu, ajaze mafuta, alafu na si wenyewe tule, kodi ya nyumba inahitajika, hivyo. Sasa ukiangalia mama yake maisha aliyokuwa nayo na sisi maisha tunaoishi, kwa kusema ukweli ni tofauti kabisa. Yaani ni tofauti kwa mtu wa pembeni, wewe mwenyewe au hata wewe mwenyewe ukija tu ni mgeni hivi lazima useme he, hapana, hichi ni nini? Au kuna nini? Mpaka kuna maisha ambayo yani watu wengine wanaishi maisha haya, wazazi wao wanaishi maisha haya. Kusema kweli nikasema hem, ngoja nivumilie niangalie kwamba hili swala litafikia wapi. Nikaenda nikaenda, mwisho wa siku nilishindwa kusema ukweli, ikabidi nimuulize. Kwani Hasani, mbona mama yako yeye anaonekana ana maisha mazuri, alafu sisi hapa tunaishi maisha ya tabu? Mama anashindwa hata kutusaidia sisi hata milioni 2 tu, maana anavyoonekana anamiliki zaidi ya mamilioni. Atusaidie hata milioni 2 tu, mimi nipate kufungua hata jiduka, na wewe ukanunua hata bodaboda hata ukapata kwa mtu ya kwako, kuliko hizi hesabu ambazo unapeleka kwa mtu kila siku, unashindwa kuongea na mama yako. Akaniambia, wewe Mama Raimu, yaache kama yalivyo. Maisha ya mamangu yaache kama yalivyo.
We mimi si ndo nimekuoa? Basi utaendelea kuyajua mengi kwa sababu bado nipo na wewe. Lakini kuhusu mama muache na hela zake kama alivyo, kwa sababu kuna saa na kuna muda hadi mimi mwenyewe namuomba hadi shilingi 10,000 na ananinyima. Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba mama yangu hela zake ni za design gani. Basi nilipoambiwa vile ibidi nione tu ni kawaida, sababu kama mwenyewe ameshanikatalia kunihadisia kwamba mama yake labda zile hela ni za design gani au ni vipi, ngoja ni nyamaze. Basi tukaendelea kuishi maisha hayo kwamba yule mama yeye anacho, sisi hatuna. Tukawa tukienda, ukienda kama hivi, kusema ukweli pale ndani ukifika chakula utakula. Utakula umalize, yani chakula cha mule ndani haubebi. Yani haruhusu hata mtu kutoka na chakula mule ndani kusema hata labda hichi. Nini ukimwambia labda hata saa nyingine Hasani labda yuko mbali, mama ngoja nimbebee, anasema hapana, chakula changu hakitoki nje ya hii nyumba. Aje ale hapa hapa ashibe muondoke. Akasema yeye jamani kweli tembea uone mengi. Yaani hata chakula kusema ubebe umbebee mwanae inashindikana. Lakini labda ndo mfumo wake jinsi alivyojiwekea, ni sijui. Nimeendelea basi na yale maisha vile, tumeendelea kusema ukweli ndo maisha tuliokuwa tunaishi.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kuna maisha ya ndoa baina yako wewe na Hasani. Unamtaja hapa Laimu, naamini kwamba mlibahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Laimu. Ilichukua muda gani hadi kuna maisha ya ndoa? Ni muda gani hadi mkampata huyo mtoto? Je, kuna miaka miwili, miaka mitatu, baada ya miaka mitatu ya ndoa ilichukua muda gani mkapata mtoto?
Kusema ukweli sikukaa hata sana kwenye ndoa yangu. Yaani nimeolewa kama mwezi mmoja, nimekaa kama miezi miwili tu nikapata mimba ya Rahimu. Yaani sikukaa muda mwingi sana, nimekaa kama miezi miwili nilipopata ile mimba. Nimepata kama miezi miwili tu hivi nimepata mimba ya Rahimu kusema ukweli.
Okay, sawa. Turuke kidogo mbele, twende kidogo mbele, tufahamu sasa baada ya kujifungua mtoto wako wa kwanza Laimu, lazima mama mkwe amuone, aangalie kama hapa mtoto wake hajapigwa changa, vitu kama hivyo. Wazazi wengi waga wanafanya hivyo kuhakikisha kwamba hii ni damu ya ukoo. Mama mkwe, Mama Hasani alikuwa anamchukulieje mtoto wako? Alikuwa anamchukulieje mjukuu wako? Alikuwa anampenda ama alikuwa ni kawaida tu?
Yaani kusema ukweli Hasani kama Hasani kwa ukazaliwa peke yake. Kwa hiyo yule mama baada ya mimi kumletea mjukuu aliona kama kapata mtoto wa pili. Kusema amemchukulia vibaya, amemuona kama sio mjukuu wake, sio kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nimezaa copyright. Yaani mtoto copy na baba yake. Kafanana na baba yake na yani ukimuona tu hivi utajua huyu ni mtoto wa Hasani, wala upingi. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa beki tatu. Nilikuwa hata sina mambo ya kutoka toka nje kusema labda hata nimetoka kumchiti, sijui anavyosema wazungu, sijui kufanyaje, sijatoka dada wa watu. Yaani mimi na yule kaka, kaka na mimi. Kwa yule mtoto ni wa Hasani, kwa yule mama kusema asimpende mjukuu wake sio kweli, alikuwa anampenda tena vibaya mno. Ila isipokuwa masharti yake ndio yalikuwa ni hayo tu. Hana msaada wa aina yoyote kuhusiana na hela, sijui atasema ampe hata mjukuu hii mkamnunulie nguo sijui nani nini, hapana. Hela yake ni kula tu na mtakula mule mule ndani. Haitoki hela yake kusema labda hivi na hivi na hivi, hapana. Tulikuwa tunashindwa kwa kweli kuelewa, yani kama mimi nilikuwa sielewi kwa kweli yule mama ni wa design gani.
Okay. Sasa ili tusimpoteze mtazamaji, kwa sababu tulianzia pale ambapo wewe umeenda kwa mganga kumhangaikia mtoto wako, unawasiliana na mganga ili mtoto wako aweze kupona baada ya mama mkwe kumshindwa mtoto wake kutaka kumtoa kafara sasa mjukuu wake ambaye ni mtoto wako. Ili mtazamaji tusimpoteze hapa na hiki kisa, turudi hapa mwanzo kabisa ambapo tulianzia kwa mganga. Sasa namna ambavyo alikuwa anapambana, umeanza kufanya matibabu, umepata 400,000, umemtumia mganga. Ni kitu gani kilichoendelea? Turudi hapa kwa mganga, ni kitu gani ambacho kilichoendelea?
Kusema ukweli mganga alimtibia tibia yule mtoto. Alipomtibia yule mtoto kweli akaja kupata nafuu. Matokeo yake yule mtoto yale majipu kuna kule akaanza kupungua, akaja kukaa vizuri. Kuja kukaa vizuri yule mama tena bado hakukoma. Akaanza kusema, yani akajikuta amekuwa sasa kama mropokaji. Kawa kama mtu ambaye amechanganyikiwa kwa sababu hajui mwelekeo wake wa maisha yake ni upi. Kwa sababu akaanza kuropoka, nyie mnachotaka mje muishi maisha ya tabu tena, mrudi kwenye yale maisha yenu mliokuwa mnaishi tangia mwanzo ya kuhangaika, ya kutokula hata kutwa nzima mlikuwa hamuioni.
Hapa mmekaa mnakula asubuhi, mchana, jioni, hamuoni raha. Mna kazi ya kutaka kila ninalolifanya mimi lije liwe, nyie mna kazi ya kulipangua. Kila ninalolifanya mimi lije liwe, mna kazi ya kulipangua. Sasa mimi nitawaonyesha kwamba mimi ni nani. Nitawaonyesha kama mimi ni Mama Hasani au mimi sio Mama Hasani. Nikamwambia mama, umeshachelewa. Umeshachelewa. Kwa sababu huko unakotaka wewe kupita, mimi nimeshakujua muda mrefu. Sitataka damu yangu iteketee. Kama wewe uliamua kutoa damu yako na ikajipambania yenyewe mpaka leo iko hai, na mimi sitokubali mwanangu apotee, kwa sababu mimi uzao wangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa kama wewe unathamini mali kuliko uzazi wako, sasa endelea na hizo mali zako, lakini mimi sitaacha mwanangu mimi ateketee kwa sababu yako wewe. Akaniambia sasa tutaonyeshana. Nikamwambia na mimi nataka tuonyeshane, kwa sababu mimi huyo mtaalamu wangu yani ninamwamini vibaya mno kuliko wewe unavyodhani. Na amenihakikishia kwamba yani wewe usimuogope kwa lolote, atakachokuambia wewe mjibishe, usiogope kwa sababu hana lolote. Kule kwao kule kwenye Freemason tayari ameshapewa amri moja.
Mtazamaji, usione kwamba nimekuacha nyuma ama hii story nimeisahau. Tutarudi pale tulipoishia mwanzoni kwa mganga, na kuahidi kabisa tutarudi pale ambapo dada alienda kwa mganga na mtoto wake kupambania uhai wa mtoto wake, na aliambiwa kwamba na mganga kwamba mtoto wake kimebaki kimvuli tu, zibaki process chache tu ili mtoto wake atolewe kafara. Tunataka tuzungumzie hii story ili ibalance vizuri, ufahamu kwamba hili jambo lilianzia wapi. Kuna swali moja la msingi ambalo nataka nikuulize hapa. Umeniambia kwamba pia Hasani alitaka atolewe kafara na mama yake, lakini mama yake alivyoshindwa akahamia kwa mtoto wa Hasani ambaye ni mjukuu wake. Sasa tulizungumze hili hapa. Ilichukua muda gani wewe kuishi na Hasani? Hasani akaanza kupata matatizo na mkatambua kwamba mama yake ndiye ambaye anataka kumtoa kafara.
Yani baada ya mimi kujifungua yule mtoto, yani kama baada ya mwaka mmoja hivi nilipojifungua yule mtoto, maisha yetu yakawa ni magumu. Yani maisha yetu ni magumu, yani yakawa magumu zaidi ya hata ya yale ambayo tulikuwa tunaishi mwanzo. Basi huku na kule tukawa tunasema kila mtoto anakuja na majaribu yake. Kwa vile tukawa tunajipa moyo, labda hii hali kuwa ngumu hivi ni kwa sababu labda ya mtoto, labda baada ya hapo mtoto akishatengamaa hali itakuja kubadilika, inaweza ikaja ikawa nzuri, tuvumilie. Huku na kule bidi sasa sisi tutoke kule kwetu tunapokaa, maana kodi ilitushinda. Maisha yakaja kuwa ni magumu, ibidi tuende tukaishi kwa mama mkwe. Baada ya kuingia katika lile jumba sasa, mimi pale ndipo nilipojua kama kweli mama mkwe wangu sio mtu mzuri. Maana baada ya pale sasa, kumbe yote yale zile tabu zote tulikuwa tunapitia, matatizo yote tulikuwa tunapitia, yule mama nia yake sisi tuje tukae mule ndani ili aweze kumpata Hasani kwa njia rahisi. Kumbe yule mama ni Freemason.
Ni vitu gani ambavyo vilikufanya ukagundua kwamba umama ni Freemason?
Baba wewe acha. Baba wewe acha. Huku kuhangaika katika kufanya fanya usafi. Ndio katika kuhangaika hangaika, mama mkwe wangu alisema kwamba kuna chumba ambacho hakitakiwi kufunguliwa. Aliposema kwamba kuna chumba ambacho hakitakiwi kufunguliwa, mimi nikaona kama ni masiara labda. Yaani sikuliwekea lile swala maanani kwa sababu nilishasahau. Basi nilipofikia muda fulani mimi katika kufanya fanya kwangu usafi, nilienda mimi nikafungua kile chumba cha watu. Katika kufungua kile chumba, mimi nimekuta baba, nimekuta vitu vya ajabu. Yaani havifai hata kusema. Sijui hata nikwambieje. Hapana. Naogopa.
Sasa baada ya kufungua kile chumba, labda maybe ukakifunga, baadaye mama mkwe akakuuliza kwamba kwa nini ulifungua kile chumba?
Kwanza mimi mwenyewe uoga, naogopa hata kukitaja hicho kitu nilichokiona. Yaani sijui hata nisemeje yani. Baba. Yaani kusema ukweli kwanza wakati na deki niko maeneo ya ukumbini, nimesikia kama mgurumo fulani hivi. Nikasema hata hichi si ndio kile chumba mama mkwe alichosema kisifunguliwe, lakini hata leo lazima nikifungue nijue kuna nini. Kwa nini aseme kisifunguliwe wakati mimi sio mwizi? Basi wakati nasukuma ule mlango, kukawa kuna kitu yani kama ni kizito katika kusukuma ule mlango, kiwa kama kinazuia.
Mimi nikabidi nisukume ule mlango kwa nguvu zangu zote. Nilivyotumia zile nguvu zangu zote, nilichokikuta, fanya kama unaona ukuwepo, lakini malaika yako alikuwepo. Yaani nimekutana na bonge la joka. Yaani joka misili ya chatu. Afu linafanya yani linafanya fanya mwili wake hivi, unaambiwa linajibiringita, linafanya. Mimi pale nilipo nikasema mama yangu mzazi, hichi ni nini? Au ndo maana mama mkwe alisema mimi nisifungue mlango, nikarudisha ule mlango haraka haraka, mimi mbio. Nikaondoka nikarudi chumbani kwangu kwanza, hadi mudi yote ya kudeki iliniishia pale. Ibidi nirudi chumbani kwanza nikae na kumuomba Mungu, hichi ni kitu gani nilichokiona na kukishuhudia asubuhi ya leo. Nikakaa na lile swali kama siku tatu hivi. Sasa mama mkwe, unajua wale wenyewe wanajua kwamba kitu chao kikijulikana na hisi wanajua. Aka kila kiniangalia mimi, tukikutana kwenye meza ya chakula, kila kiniangalia mimi anahisi kuna kitu. Na mimi namwangalia sana, mimi sinamwangalia kwa uoga na hofu, kwa sababu tayari nishakiona kile kitu. Na naona labda ataniuliza au nakaa kimya. Siku hiyo akasubiri Hasani alipoondoka tu, akaniuliza, kile chumba uliona nini? Nikasema huyu kajuaje? Au ndo wenzetu wanajua mambo yao? Nikamwambia kitu. Nikamwambia mbona mimi sijaona kitu chochote? Sina nilichokiona. Akaniambia umeona. Sasa kwa taarifa yako, naomba ukae kimya. Kama utaongea hili swala sehemu yoyote ile, basi uhakikishe hutakuwepo duniani tena. Sitajali kama ni mkwe wangu wala wewe ni nani. Nitakuondoa maisha yako, hutakuwepo duniani tena. Kwa sababu katika siri hiyo ndo siri yangu mimi ya kwanza ambayo inanifanya mimi, unavyoziona hizi mali, mnakula, mnaenda chooni kwa sababu ya kile kitu ulichokiona kule. Kwa hiyo naomba ufiate huo mdomo. Ukisubutu kuongea sehemu yoyote, basi ujue pale nilipo baba nilinywea. Yaani sio siri, ile nyumba nilikuwa nakaa natamani hata niondoke. Lakini sasa ninaenda wapi? Na hata nikisema nirudi kwetu, mume wangu nitamwambia naenda kwetu kwa sababu zipi? Hajagombana na mimi, hatujagombana popote. Atajiuliza mimi naenda wapi? Na maana si ataniuliza. Nitabidi nimuelezee lile swali. Na nikimuelezea, na maana nishatoa siri ya watu. Na nikitoa siri ya watu nakufa. Ibidi nikae kimya. Nikawa linanitesa kila panapokucha, badala ya kunenepa, maana vyakula vipo mule ndani vya kutosha, basi mimi nazidi kukonda. Ndio ilipofikia sehemu mara mume wangu akaanza kuumwa. Katika kuumwa, kaanza tu kuumwa naye homa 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 homa. Mara tukampeleka hospitali, wakaanza kusema oh, huyu anaweza kana kaa na TB. TB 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 TB. Akapimwa akaonekana TB ile anayo. Kweli akatumia dozi ya TB ile miezi 6 yote mpaka ikaisha, lakini mtu mafanikio ya kupona hana. Bado anaendelea kuumwa, anaendelea kuumwa, anaendelea kuumwa, kaumwa mpaka sasa ilifikia hatua ye mwenyewe kumbe ana marafiki rafiki zake huko anaojuana wenyewe. Akaniambia mama Raimu, mimi kuna mahali nitaenda. Aka wenyewe anaenda huko. Sasa katika kwenda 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 ndo tunashangaa siku hiyo mama, kumbe bwana mume wangu kumbe kule alipokuwa anaenda alikuwa anaenda kwa wataalamu. Ndio ile ikaja kuwa nafuu yake. Katika kuwa nafuu yake ndo nashangaa siku hiyo mama tuko mezani anaropoka. Na wewe una bahati sana, nimekushindwa, ila utanijua bado mimi nina na wewe. Yaani hata kama nimekushindwa wewe kwa sababu unajifanya unajijua kujihangaikia, na huko ulikoenda nitapafahamu tu. Akasema huyu mama mbona kiboko? Lile la kwake la Freemason bado ninalo, naumia nalo mimi. Ila mume wangu ilipofikia hatua sasa akaniambiaje, mke wangu mimi mwenyewe nimegundua kama mama ni Freemason. Mama ni Freemason na alikuwa anataka kunitoa mimi. Na baada ya kutaka kunitoa mimi imeshindikana kwa sababu mimi mwenyewe ni mjanja nahangaika.
Kwa hiyo mama ndio maana ameshindwa kunitoa mimi. Sasa tuwe makini kwa sababu anaweza akamuingilia hata mtoto wetu. Basi sawa. Nikamwambia basi sawa. Mimi bora hata ulivyolijua hilo, kwa sababu hata mimi mwenyewe hiyo siri ninayo muda mrefu. Nilikuta hivi na hivi na hivi na hivi, na aliniambia nisiseme. Lakini kwa sababu na wewe umeligundua hilo, mimi naongea. Kama ananiua basi na wewe umejua, kwa sababu wewe umeshaijua hii siri na mimi ameshaniambia nikisema nitakufa, basi mimi nakwambia. Bidi nimuelezee ile siri, akaniambia hana lolote. Na kama kukuua wewe angeshakuua siku nyingi, kwa sababu mke wangu mimi ninavyoenda huko kwa mtaalamu, mimi mwenyewe naambiwa kwamba mimi sikufa kwa sababu wewe una walimu kichwani.
Wewe hapo sasa.
Mimi hapa na walimu kichwani ambao walimu wangu mimi ndio wanaomsaidia hadi yeye. Yaani na majini yangu ambao maruani yangu mimi ni mazuri ambayo yanamsaidia hadi yeye.
Sawa Mama Laimu, baada ya yote hayo kutokea, vurugu wewe na mama mkwe kupambana, mume wako Hasani mpaka akalikava akapona, na wewe uko kwa mganga unapambana na vurugu zote ambazo zilikuwa zimetokea kwenye maisha yako, nini ambacho kiliendelea?
Baada ya hapo sisi tuliendelea na maisha yetu na kujipambania kipindi kile. Mimi wakati namhangaikia mwanangu. Kwanza kipindi kile wakati yule mama alivyowaka, kwa sababu sisi tumemkatalia sisi kuhusu mtoto, ilibidi sisi tuondoke pale nyumbani kwake. Yaani wakati huo wote si wakati tunamhangaikia mtoto, tulikuwa tayari tuna maisha yetu mengine tofauti na yale ya kwake tulikuwa tunaishi mule ndani. Tumeenda tukapanga chumba chetu hivyo kwa tabu, tukawa tunaishi maisha yetu mengine kabisa, wakati mimi namhangaikia mwanangu kwa mganga. Basi mpaka sasa hivi mwanangu amepata nafuu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila yule mama kwa ripoti tuliyoipata sasa hivi amefilisika. Ana maisha tu ya kawaida kama sisi, na sasa hivi amemrudia Mungu, ameokoka, anasali. Kuna kanisa moja liko hapo juu juu hapo anasali. Nasikia tena ni ameokoka tu, ni mtumishi mzuri tu. Anasali, amemrudia Mungu. Na mimi kusema ukweli nimemsamehe yule mama kutoka moyoni, kwa sababu alilokuwa analifanya alikuwa halijui kwamba anafanya kitu kwa kutegemea nini au Freemason utamsaidia nini. Kwa kweli ilikuwa hajui mwisho wake ni upi. Na sisi tungekuwa lele mama, yani tumekaa tu au tuna tamaa ya mali, labda tungeungana naye, tungemtoa mtoto, tungekuwa labda mpaka sasa hivi na sisi ni matajiri. Lakini kwa sababu sisi tulimkatalia mpaka sasa hivi, na yeye alikuja akaona labda ile issue sio nzuri, akaachana nayo, kaamua kumrudia Mungu, na ni mlokole wa watu mzuri tu. Na hapo kanisani kapewa hadi cheo cha mama nini sijui, mama wale wanaokaa mbele kwenye madawati ya mbele, wale wanaitwa mama wa kanisa. Sasa hivi yule ni mama wa kanisa kabisa. Na mimi nimemsamehe kutoka moyoni, kwa sababu siwezi kumwekea kinyongo, kwa sababu mwanae bado naishi naye na mimi ni mkwe wake, nitaendelea kumzalia wajukuu. Sijaishia hapo kwa yule mmoja alionipatia misukosuko. Kwa hiyo namuombea Mungu aendelee kuishi maisha marefu, kwa sababu ile mitihani ni mitihani tu ambayo ipo duniani na tamaa za kidunia. Ila kwa sababu kaamua kumkataa shetani, ameamua kumrudia Mungu, basi apewe sifa.
Okay, kwa sasa hizi unataka kuniambia kwamba Laimu ni mzima kabisa wa afya na anaendelea vizuri, hakuna matatizo yote?
Raimu mzima wa afya kabisa, na yani sasa hivi anaenda shule vizuri. Na kwa kifupi, yani mwanangu sio siri, yani alikuwa anataka tu kunitolea mwanangu kafara, lakini mwanangu sasa hivi yani ni yeye anaongoza shuleni. Ni mtoto mzuri, yani mitihani ya juzi mwezi wa ngapi amekuwa mtu wa 4.
Bana, mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukitutazama hapa, kama kuna namna ambavyo umeona kuna detail ambazo tumeziacha, kuna namna ambavyo unaona kwamba hiki kisa kinahitaji kiendelee zaidi, basi shuka kwenye comment section, drop comment yako, tuambie kwamba tugusie sehemu gani ili uweze kupata zile detail ambazo maybe zitakupa funzo na utajifunza. Kama kuna sehemu ambayo unaona kwamba hii story tumeiacha, tujaibalance vizuri, basi utatuambia tuzungumzie sehemu gani ili tuweze kupata detail za kutosha. Umekuwa na mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea hapa? Shuka kwenye comment section, drop comment yako, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Mtu ndani ya mwezi huu ataonyeshwa adabu. Yaani maana sijui atamtoa, sijui na yeye, sijui itakuwaje, mimi sijui. Ila alivyoambiwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunakaa tunaangalia tu itakavyokuwa, atakavyoambiwa ndivyo hivyo hivyo aambiwe. Mimi sijui mpaka saizi hatima yake ni ipi.